Bima Pub, urahisi wa maisha.
Pale kabla hujafanya maamuzi ya kwenda tulipoenda kukuchukua?
Siku mbili, siku ya tatu nikaondoka.
Siku mbili, siku ya tatu ukaondoka. Tueleze sasa safari yako ya kutoka Kibaha mpaka kufika Chamazi. Na kwa nini Chamazi?
Siku nilivyoondoka pale nikafika mpaka picha ya ndege. Nikaona sasa nimwombe mtu msaada anipe hata hela nifanye nauli niondoke sehemu yoyote. Ndo nikakutana na mbaba, ikabidi nimdanganye. Nimwambie mimi nimepotea, nilikuja huku kwa ndugu yangu kwetu mbali, kwa hiyo anisaidie nauli. Akaniuliza hauna namba ya mtu yoyote wa kwenu? Nikamwambia sina. Akasema basi shika hii hapa urudi nyumbani, ndo akanipa hela. Nikapanda gari nikawa naondoka.
Alikupa shilingi ngapi? Alikupa kiasi gani cha pesa wakati unamwambia unataka una wazazi na wakati wazazi wako wapo?
3,000. Nikapanda gari nikaondoka, nikafika mpaka Mbezi. Nikapanda tena gari lingine ilikuwa linaelekea Mbagala. Nilipopanda gari nikaondoka, nilipofika mpaka Mbagala. Nimefika pale nimesimama, nikaenda tena kupanda gari. Nilipopanda ile gari nikashuka Chamazi. Nilikuwa sijui hata ninakoenda.
Na wala hujawahi kufika Chamazi.
Sijawahi. Niliposhuka pale nimetembea tembea, nikafika sehemu kuna kibaraza, ikabidi nipumzike pale nikalala. Ndio huyo mdada alipita, anaitwa Salome. Alipopita pale nikamsalimia, akaitikia. Akaniuliza unafanya nini hapa? Nikamwambia mimi sijui hata ninapoenda, natafuta kazi. Akasema sasa hivi usiku hauwezi ukapata kazi, twende nyumbani kwetu, wazazi wangu waweza kusaidia ulale hata asubuhi ndo uondoke. Ndo nikaondoka naye mpaka kwao, nikalala. Wazazi wake walivyorudi akawaambia, wakaniita mimi, wakanipeleka kwa mjumbe. Nilipofika kwa mjumbe kesho yake asubuhi, mjumbe akaambia basi laleni naye, asubuhi tutaenda naye polisi. Kesho yake ndo nikaenda na mjumbe polisi. Polisi wakasema tutafuatilia.
Kwa taarifa zako zilivyo baada ya kuonekana hiyo saa 6 usiku ukalala pale kwa yule mama na yule mume wake, asubuhi mkaenda kwa mjumbe na baadaye mkaenda polisi asubuhi.
Ndio.
Polisi ukajiandikisha wewe unaitwa nani na umetokea wapi?
Hawakuniandika. Ndo
Hawakukuandika majina yako wala details zako zozote pale katika kituo cha polisi.
Ndio.
Unakumbuka ilikuwa ni tarehe ngapi?
Sikumbuki.
Kwa taarifa ambazo nilipewa na mjumbe anasema ni tarehe 29 ndipo ulipoonekana Chamazi. Kwa ni siku takribani siku 10 toka upotee Kibaha kwenda Chamazi. Na Kibaha ulilala siku 3, siku 7 hizi ulikuwa ukilala wapi kabla hujaonekana sasa kwa huyu, tuseme siku 6 kabla hujaonekana kwa huyu anaitwa dada yako ambaye ni mtoto wa huyu mama ambaye alikuokota, ulikuwa ukilala wapi hizi siku 6?
Baada ya kutoka pale nikaelekea Chamazi. Hakuna hizo siku 6 hapo katikati ambayo nilikuwa labda sehemu yoyote. Mimi nilivyotoka Kibaha ndo nilipopanda magari nikafika Chamazi. Labda tu kumbukumbu za mjumbe kwenye tarehe, lakini sikwenda sehemu yoyote nyingine.
Haya, sawa. Baada ya kutoka polisi ukaanza kuishi kwa huyu mama na huyu baba.
Ndiyo.
Ulishawahi kuambia mwanzo ndio ulidanganya, unasema kwamba wazazi wako huna. Baada ya siku zinavyozidi kwenda mbele, mimi nafahamu mtoto lazima utakuwa unamkumbuka mama, baba na dada kwa namna ya mzazi na mtoto unavyokuwa naye karibu. Kwa nini uliweza kukaa miezi 6 kamili hujawahi kumwambia yule aliyekuwa amekusaidia kwamba mimi nina wazazi wangu, naombeni nijaribu kuwatafuta au uelezee wazazi wako wanatokea wapi?
Mimi nilikuwa sitaki kurudi.
Ulikuwa hutaki kurudi kwa wazazi wako?
Wangenirudisha kule.
Wazazi wako wakikurudisha kwa Mwalimu Wema.
Ndiyo.
Kwa ndio maana hukutaka wazazi wako watafutwe. Ule usiku ambao ndo mimi nikapigiwa simu saa 7 usiku kwamba na msamaria mwema kwamba wewe umeonekana Chamazi, ilikuwaje na walikuambiaje?
Jirani yetu alikuwa ameona kwenye simu, ndo akamuita mama akamwambia, ndo mama akaniita mimi, akanionyesha, nikamwambia ndio. Akaniuliza huyu mamako, nikamwambia ndio. Basi akasema unatafutwa sasa, kwa nini hujatuambia sisi siku zote hizi ulikuwa hutaki kutuambia ukweli? Nikamwambia mimi nilikuwa sitaki kurudi kule, ndo akanipeleka kwa mjumbe, ndo akakupigia simu.
Ndio akanipigia mimi simu. Maisha ya baba, mama na wewe yakoje? Baba na mama wanakuleaje wewe ukiwa kwa Mwalimu Wema?
Vizuri.
Baba na mama wana mawasiliano mazuri?
Sijui.
Baba na mama wanaongea, wana mawasiliano mazuri? Jibu ukweli.
Hapana.
Hawana mawasiliano mazuri kati ya baba na mama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.